Ishu ya Yanga SportPesa ipo hivi. Saa chache tu tangu Yanga imtangaze mdhamini mpya wa mechi sita za Kombe la Shirikisho Afrika, kampuni ya SportPesa ambayo ni mdhamini mkuu wa klabu hiyo nayo imetoa tamko la kusikitishwa na kilichofanywa na wenzao, lakini pande zote mbili zimefafanua ishu hiyo. Yanga iliingia makubaliano na kampuni ya Haier ya China na kuwa na uhakika wa kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 2.1 katika mechi hizo za CAF, huku rais wa Yanga akinukuliwa kwamba walipata ridhaa ya SportPesa ambayo jana mchana ilikanusha kuwepo kwa mwafaka huo na kufafanua kilichotokea. Awali SportPesa ilitoa taarifa ya kueleza kusikitishwa na kilichofanywa na Yanga, huku kukiwa bado hakuna mwafaka baina yao juu ya kampuni gani itumike eneo la kifuani mwa jezi za timu hiyo kwa mechi za kimataifa kutokana na mgongano wa kimaslahi uliopo dhidi ya kampuni ya kubeti inayodhamini michuano hiyo ya CAF. Hata hivyo, mmoja wa mabosi wa juu wa Yanga amekiambia chombo cha habari nchini mapema baada ya timu yao kufuzu hatua ya makundi, waliwatafuta SportPesa na kuwajulisha juu ya zuio la kutoka CAF katika mechi za hatua ya makundi na kuendelea, na nukuu kilichozungumzwa. Tulipoandikia kuwajulisha juu ya zuio la CAF, wenzetu SportPesa walitujibu kuwa tuwathibitishie kimaandishi juu ya zuio hilo la CAF. Tukawasiliana na CAF na wakatupa huo thibitisho na tuliwarudishia kimaandishi, alidai bosi huyo na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, hawakutujibu na tukawakumbusha, lakini wakakaa kimya. Baadaye tukawaambia kuna kampuni tumeipata ambayo haina mgongano nao kimaslahi, tukiwaomba wadhamini katika hizi mechi chache tu, tukitolewa hatutakuwa nao, alisema kigogo huyo. Alifafanua waliwajulisha SportPesa kuwa lengo lilikuwa ni kupata fedha za kupunguza makali ya uendeshaji. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba baada ya kuandikia hivyo wakatutaka tuwajulishe jina la hiyo kampuni, tukawajibu haraka, lakini baadaye wakatujibu kwamba hawakubaliani na hilo, wakatupa jina la kampuni nyingine. Pia wakatuambia kama hatutakubaliana tutumie maneno ya Visit Tanzania. Tulipoangalia ile kampuni tukaona bado ni aina nyingine ya kampuni kama wao, tukasema tuwaulize CAF, nao wakatujibu hawaruhusu hiyo kampuni kwa kuwa bado ina mgongano na kampuni wadhamini wao. Tulipowajibu hawakujibu hadi sasa. Yanga tukaona tuingie huu mkataba kwa kuwa ni wa muda mfupi, lakini haya yote yanazungumzika, tukawatafuta na kuongea nao tujue hoja zao zaidi, alisema mtu wa taarifa huyo. Hata hivyo, meneja wa uhusiano na mawasiliano wa SportPesa Sabrina Msuya alipoulizwa jana alisema taarifa aliyotoa awali ndiyo msimamo wa kampuni, lakini alifafanua kwamba walishangaa kuona Yanga wakimtambulisha Haier kabla hawajafikia muafaka mazungumzo yao, na nukuu alichokizungumza: sisi tunajua kuwa hatua ya makundi hatuwezi kukaa kwenye jezi za Yanga, na tulijadili cha kufanya ikiwemo kuwapa live score ambayo walisema inahusika na betting na imekataliwa na CAF. Tukaomba ushahidi wa maandishi kwa kujua hii inaonyesha matokeo ya mechi na siyo kubeti, alisema Sabrina, kufafanua kuwa wakati wakisubiri kujua cha kufanya wakaona wenzao usiku wakizindua jezi na kumtangaza mdhamini mpya. Alisema tayari wameanza kuchukua hatua za kuhifadhi haki yake kutoka kwa mamlaka, kwa kuzingatia wana mkataba na haki ya kuwa kifuani mwa jezi za Yanga kwa miaka ya soka 2022 hadi 2025. Chombo cha habari nchini kilimtafuta rais wa Yanga Engineer Hersi Said na kuzungumzia ishu hii na kusema hivi, na nukuu maneno yake: tupeni muda, tutatoa taarifa kamili, hili sio jambo la kutoa taarifa kwa haraka, alisema Hersi ambaye utawala wake umehusika katika mikataba yote miwili, huku Tarimba Abasi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa, alipotafutwa akiwa jijini Dodoma bungeni, alisema hawezi kusema lolote. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.